Aliyefeli akiwa na miaka 24 amefeli Ubelgiji. Nimetolea mfano Ubelgiji, ameenda nani? Mbappe wa Bongo. Kadogo tu.
Kevin John.
Ameenda pale tu mechi, alipopewa mpira tu moja kwa moja akasema mtoto bidhaa.
Chuma mali.
Chuma. Timu ya under 20 kaubonda, baadaye timu ya kubwa kaubonda. Sasa hivi wamempeleka wapi? Denmark, sio? Elie Mpanzu yupo kwa mkopo kwenye klabu ya Simba.
Mkopo tena.
Narudia tena. Timu yake ambayo kwa inamlea Elie Mpanzu inaitwa Ventures ya Kongo. Baada ya mkataba miaka miwili na AS Vita, Mpanzu akasema anaenda kufanya majaribio Ubelgiji. Baada ya Ubelgiji kushindwa katika KRC Genk, ambapo Kevin John akiwa mdogo tu ameenda majaribio na amefuzu
Na akacheza.
na amecheza.
Jezi namba 20 mgongoni.
Yeye ametoka Kongo kwenda kufanya majaribio KRC Genk, amefeli.
Umri wote ule.
Akatoka hapo akaenda Sweden, akafeli, akarudi Kongo kwa AS Vita. Rais wa Kongo, rais wa AS Vita anaitwa Dihab, ndo rais wao. Wale timu yake Ventures ambayo imemlea wakasema uwe kwa ipo dola 500 ambao ni milioni 1.3. Hiyo timu ikasema huyu Mpanzu awe hapa kwa nini? Kwa mkopo. Wa Ventures apewe dola 50,000, Mpanzu naye apewe dola 50,000, unaelewa? Alafu apewe mshahara dola ngapi?
5,000.
3,000.
3.
3,000 AS Vita. Yule rais akasema wewe ni kichani, biashara ya kichatu. Yaani wewe timu nipe dola 50,000, wewe mchezaji upe dola 50,000, mshahara dola 3,000, alafu kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Kwa maana yake elfu zake ni nini? Kwa wao jamaa wakipata timu nyingine wanamu.
Wanamuuza.
Hiyo ndio ilitokea kwa Baleke alivyokuwa Simba. Au ushasahau?
Na achezi sasa hivi.
Na natoa mfano Baleke alivyokuwa Simba, ushasahau?
Nakumbuka.
Alikuwa kwa mkopo. Mazembe alipopata tu pesa. Albengazi wakamtoa kwa mkopo akampeleka wapi? Libya. Au ushasahau?
Nakumbuka.
Huyu amekuja kwa mkopo dola 50,000. Ventures amepewa dola 50,000 na mshahara dola 3,000. Mchezaji ambaye amefeli kote haja ligi nafasi ya 6 kwa ubora ndo atakuwa bora.
Wanasema ana hatari sana ile Mpanzu.
Ndio maana nimekuuliza mchezaji,
Mpaka Denmark.
unaelewa? Yeye akiwa mkubwa na uzee wake ameenda pale kapewa mpira, baada ya kifuani kwenye meno watu wakasema hamna mchezaji hapa.
Hamna.
Hamna mchezaji.
Na wanasema umri umeenda kwa Mpanzu.
Hiyo jambo la kwanza. Mimi nimezungumza kwanza hiyo. Jambo la pili, wakapima carbon 14. Ugoko. Unasema una miaka 24, kumbe una miaka 44. Hii sio klabu ya kulea vijeba na wazee. Genk wakamwambia ondoka. Akaenda Denmark. Denmark naye akamwambia ondoka, akarudi akazurura. Amezurura we Kongo, si vita akamwambia hapana. Wakaona dampo Simba ndo dampo lao. Kwa sababu Simba imekuwa madampo ya vijeba vyote. Wakina Joshua Mutale hapa ana miaka 54, unaambiwa na miaka 24. Si wakina nani vijeba vyote vike?
Na juzi tu wale wamemsema Mtale. Bwana mbona hatuoni? Na jana watu wapo jukwani kule, bwana vipi? SGR ndo hii.
Watu wanataka kumwamba makofi. Watu wauliza Chasambi uko wapi? She! Watu hawa hawana tu uoga wa Mungu.
Wakampa na jina.
SGR ni boka. Tena SGR ya umeme. Da tu
Wamefika.
yaani boka mfanye kafika.
Mali Yoro
Yaani mchuzi juu anakuwekea boka huyo. So yule blaza. Wenyewe wanajuta katika moyo wao. Wenyewe wanafika hatua mpaka wanasema Mungu tusamehe kwa hii dhambi tuliyotenda. Yaani yule aingia hata robo kwa Ladack Chasambi. Kwa sababu Ladack Chasambi ni mzawa, anatoka Morogoro. Yeye ni Mzambia, ametoka Power Dynamo.
Kitwe. Kitwe huko.
Si unaelewa? Hizi kasumba za hovyo, za kipuuzi tu.
za kuamini mgeni ni bora kuliko mzawa. Chasambi ulimuona ameenda kule?
Hajaenda.
Leo utakutuambia Mzamiru ni bora kuliko Ngoma, ni bora kuliko Mzamiru?
Pengine ni rotation ya kikosi.
So rotation. Amegoma hata kwenda kule.
Hajaenda.
Asema hii timu acheze Ngoma, mimi nikae benchi. Kakaa nyumbani kwake mwana Mbagala.
Ametulia.
Ametulia. Hizo ndo changamoto za hii timu. Na sisi nataka tuambie tu kama kweli wanaamini iko vizuri, baadaye tutaki lawama kwa Mangungu.
Sasa hivi watu wanamsifia sana.
Narudia tena, kama wanaamini wako vizuri, tutaposikia makelele kwa Mangungu tunaanza nao.
Hamtaki kelele yoyote.
Hatutaki kelele yoyote. Huu muda ambao mnaabudu na kusifia, muendelee kusifia hivyo hivyo mpaka mtapofanya vibaya. So vibaya mbaya Mangungu tunakushughulikia. Yeyote ambaye atakuja kusema Mangungu mbaya tutawashughulikia. Huu si mnapiga mapambio? Sisi wengine tunasema timu yenu bado ni mbovu, mnafunga magoli offside. Nyimbo. Hii ni mechi yenu. Hii ni mechi ya kuja kulisha heshima katika uwanja wa Chamazi. Chamazi Azam tunaona anadundwa, anatoa sare nini?
Hadi wanapakimbia.
Wanapakimbia. Ni muda mwafaka uwanja wa Balesa watano ni uwanja wa Yanga Sports Club na tutauita GSM. Sawa? Tutaita uwanja nani? Wa GSM, kwa sababu uwanja ule ambao unatendea haki ni Yanga peke yake.
Wameshindwa.
Timu zingine walikuwa wanacheza pale wakakimbia. Walienda Morogoro, wakaenda Mwanza, sasa hivi wamekimbilia KMC, si ndio? Kinondoni. Kwa uwanja ule, uwanja wetu sisi. Mashabiki wa Yanga kokote ambapo ulipo, ni muda mwafaka, kata tiketi yako. Tukutane siku ya Jumapili. KMC watatuambia
Iko wapi shilingi?
iko wapi, kwa nini mnatoza kodi na mjaweka taa katika uwanja wenu.
Na pale mlisema pale pia ni kwenu.
Pale ni kwetu. Nimekupa tafsiri ya haraka. Kwenye jezi moja kuna kodi ya serikali ambayo inachukuliwa na wakazi wengi wa huku wanachukua jezi.
Wanachukua jezi.
Na jambo la pili, ukifanya research, maduka mengi hapa kote mpaka hapa katika stendi utakuta ni mashabiki wa Yanga. Kwa Yanga ndo wanachangia mapato makubwa katika mashauri ya Kinondoni kuliko mashabiki wa timu nyingine yoyote. Mapato yale ambayo yanakusanywa ndo wakajenga uwanja nini wa KMC. Kule ule kwa taratibu ule ni uwanja wetu sisi.
Wananchi.
Ndio maana mazoezi na mechi zote za wanawake tukasema mtapigwa hapa KMC.